Watu washaanza kuingia DM.
Yeah.
Nimeambiwa mzungu watu washaanza kumDM.
Mzungu lazima amDM kwa mambo anayofanya haya. Jamani, DM muhimu. Yaani mzungu anatisha baba.
Wewe vipi?
Ah, mimi siwezi. Unajua mimi mwanaharakati. Mimi mwanaharakati siwezi kumwingilia DM, ila nitampongeza kupitia hili Mpenja TV, naamini inafika mbali. Wengi wanaona, wengi wanaigusa, wengi wanashare, wengi wanaiangalia. Kwa hiyo mimi leo nikimzungumzia mzungu naamini mwenyewe anamfikia. Yeye mwenyewe kwanza amefollow Mpenja. Hujaichungulia ile?
Nimeona.
Kafollow Mpenja. Kwa hiyo imefika one way.
Nimeona. Baby Mary, raha kiasi gani unazo hapo?
Yeah. Kiufupi nina raha sana. Mtu tuliomtegemea, tuliomuimba sana. Unajua mashabiki wa Simba wana matumaini. Na matumaini yetu leo yameenda kuonekana. Mzungu tumemuimba sana. Watu walisema oh Galasha, lakini goli alilolifunga wewe mwenyewe unamuona kwamba ni striker wa aina gani. Mzungu mtu babu asikwambie Mzungu mtu babu asikwambie mtu.
Mzungu mtu.
Yaani hata tumkatie tamaa. Acha waongee wanavyoongea, ila sisi tunajua pale tuna striker. Haijalishi mechi gani atafunga au mechi gani hatafunga. Yaani kwanza tu zile tita za uwanjani umeona leo. Akiingia kati kagusa mpira, pasi zinaeleweka. Akienda mbele bonge la goli mwanangu.
Niambie kuhusu Chama. Chama unamwonaje?
Yaani yule anaitwa Triple C, mwamba wa Lusaka. Yule Chama ni mtu mwingine hapa Tanzania. Yaani katika MVP wa msimu huu wa NBC ni Triple C, mwamba.
Ameshaanza kufanya kampeni.
Bwana Chama anajua. Na sio kuna watu wanasema Chama anacheza taratibu, ila mimi ninachojua Chama anajua mpira. Chama anacheza mpira wa kiprofessional. Chama anatoa pasi zinazoeleweka. Chama mbele anaenda, nyuma anarudi, katikati anacheza, pembeni anagusa. Asikwambie mtu mwamba.
Chama.
Yeah, Triple C mwamba wa Lusaka.
Kuna watu hawajapenda mzungu kufunga.
Watu hawajapenda kiukweli kwa sababu watu walikuwa wanaimba ile wimbo wetu wa leta mzungu, hatujamaliza, leta mzungu. Watu walianza kuweka vikao nini, oh mzungu afunge, sijui mzungu nini. Lakini leo tumeona goli alilofunga kwamba ni goli alionyesha kwamba mimi najua. Yaani kaonyesha kwamba mimi natambua kwamba wana Simba wamenipenda, wamenipokea. Akienda kufanya warm up tunamfurahia. Kafunga goli moja takatifu. Hata yule mtu na virasta vyake na yule ndugu yake unatembea naye mtaani aingi ndani.
Mambo yashasaulika.
Yashasaulika babu.
Kileleni sasa hivi mpo.
Tuna clean sheet wakumbushe.
Clean sheet mbili.
Za kutosha, yani tuna clean sheet. Alafu kileleni kuna baridi ndugu yangu. Yaani unahitaji makoti kwanza tujiveve kidogo tujifunike.
Vunja bei aongeze makoti.
Yeah, tajiri aongeze makoti. Mzigo unaokuja waje tusikose makoti kwa sababu kileleni Vunja Bei kuna baridi, asikwambie mtu.
Baadaye Mary.
Thank you.
Tumemwona mzungu.
Nimemwona mzungu.
Niambie unazungumziaje, unamzungumziaje mzungu?
Mimi nasemaje, mzungu tuzidi kumpa muda. Mzungu anajua. Ukitaka kujua mzungu anajua, angalia mikimbio. Siku zote mchezaji anajua, angalia mikimbio yake. Tusiwe na haraka. Mzungu akuta Simba ina pressure. Kwa hiyo tunaona kama mzungu hatumuelewi, lakini hakuna mchezaji mimi ninayeamini atakuja kufanya vizuri kama mzungu.
Atakuja kuchukua kiatu.
Mimi nasema Dijani atachukua viatu, sio kiatu. Ni viatu, sio kiatu.
Viatu. Kuna wadada washaanza kufika fika DM kwa mzungu. Hebu ongea nao. Hebu kama mwana Simba mwenye uchungu.
Jamani, hebu tuacheni mzungu wetu jamani, tumepata shida na huyu mzungu, hebu watu wache
Ongea. Mvumilia.
vibaya mno jamani, tuacheni mzungu wetu. Mimi nasema mzungu atatupa furaha siku zote wana Simba. Yaani huyu mzungu sijui nisemeje. Siku zote mzungu mzungu tu. Yule sio mzungu kishoka.
Kuna watu hawajafurahi mzungu kufunga leo. Hawajafurahi kabisa.
Wacha wasifurahi, wacha waumie, ila wajue tu mzungu ni mzungu. Bado tumebaki, yani tupo chini ya ulinzi wa mzungu siku ya leo mpaka ligi itakaporudi.
Nakushukuru Feti.
Asante sana.
Sugar. Kwa sababu Kagera ni neno la Kiswahili, alafu kuna sugar.
Inaandikwa hiyo kwenye vitabu hiyo.
Kwa hiyo sugar ndio mzungu mwenyewe yule. Yes bro.
Ndio.
Yes.
Sawa, unaionaje safari ya Simba?
Hatari.
Mechi mbili, magoli haya, magoli mangapi?
Magoli leo tumempiga mtu goli mbili.
Mawili leo.
Yeah.
Mechi iliyopita matatu.
Matatu.
Kwa hiyo mechi mbili magoli matano.
Yes, ina maana sasa kwa trend ambayo tunaenda nayo watu wajiandae kula tatu tatu. Yaani nawaambia kwanza wanalii utopolo hao. Ila mwanangu mimi siwapendi wale wadudu.
Kwa nini wapendi?
Ah, wanatudharau sana. Wametutoboa karibia game tatu nyuma huko. Sasa yule Mayele mimi nasema kabisa kwenye wallet hapa na viwembe. Hebu ngoja nikuonyeshe wallet yangu. Umeona wallet? Viwembe vipo. Yule Mayele nikimkuta mimi namnyoa.
Unamnyoa nywele.
Inawezekana zile nywele zile zina kitu zile. Yes bro. Niite mzungu wa kivule.
Mzungu wa kivule.
Yes bro.
Mzungu anamweza Mayele?
Yule mzungu unajua kwenye mpira mimi mwenyewe napiga boli. Kwenye mpira kuna kitu kinaitwa confidence. Yule mzungu mwanzo ali lack confidence. Lakini sasa baada ya kufunga goli confidence itarudi. Kwa hiyo ina maana anaenda kutisha. Sasa cha kufanya pale kocha awe anamwanzisha at least zile first half ile dakika 45 acheze.
Kwa sababu kasha gain momentum na confidence. Yaani ule Mayele cha mtoto. Kwanza angalia moja ile alivyoitanguliza akatembea na mtu, akamfinya, akatoa pande. Au sio bwana? Ni hatari. Yaani ule tunaweza tukasema ni worst lion. Yaani worst lion, yaani Simba lakini ambaye anatisha hatari zaidi. Yes bro. Yes.
Nikushukuru ndugu yangu.
Nashukuru bwana.
Nikutakia usiku mwema.
Nashukuru Alwatan.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.